Na leo hapa tuko na miradi mbili inaendelea. Mradi wa kwanza ni shukuru serikali kwa sababu wametupatia ruhusa ya kujenga police station. It is gazetted police station hapa Gatong'ora police station, na vile vile wametupatia gari iko standby. Tukimaliza mjengo tu mambo itaanza, askari tumepewa, na tukaonelea vile iko karibu na ofisi ya chief, tutajengea chief hapa kando, na shamba hili tunataka kujenga hii police station, tutajenga ofisi ya chief na tutatengeneza social hall pale, na tunabakisha na sehemu kidogo ya ile tunaweza tumia kama kujenga eneo la matibabu. Huu mradi kulingana na maoni yetu tutaifanya kwa vituo au sehemu kidogo kidogo, lakini pale mwishoni tukimaliza police station hii, tumalize nyumba ya chief, tujenge social hall, tunaona tutakuwa na bajeti ya milioni 50.
Na nimekuwa nikifanya hii kazi ya motorbike hapa, lakini kuna mambo zingine imekuwa ikitusumbua hapa hivi. Hapa kuna kuwa na mauaji ya watu wa motorbike hapa, kazi hauwezi fanya jioni, unasumbuliwa na wakora hapa. Lakini naona venye station imejengwa hapo, tutakuwa tumenufaika na hii station, sababu bado itakuwa inatusaidia na mambo ya security. Sababu hata kujengwa kuna jengo, hata nyinyi wenyewe mkiangalia hapa kumejaa watu, kuna barabara hapa, kuna kila kitu, stima iko, station hii ishaanza kuingia hapa. Sasa watu watakubali kuingia sababu wameona hata security itakuwa mzuri wakikuja hapa. Watakuja kuishi hii area ya Gatong'ora.
Area hii ilikuwa na changamoto za security. Usalama ulikuwa wa chini sana. Watu wanauawa sana sana, watu wa pikipiki wanauawa na njia ya unyama. Unaona? Naona swala la usalama limezingatiwa kikamilifu na uhalifu umeenda chini, naweza sema hivyo umeenda chini. Mambo na ofisi ya chifu itafupisha njia ndefu ambayo watu walikuwa wanaenda kitambo, wanaenda mwendo mrefu kwenda kutafuta huduma za chifu. Unaona? Lakini saa hii mwendo umefupishwa, watakuwa wanakuja tu hapa karibu kwa sababu hii ofisi iko karibu na katikati ya ward hii ya Gatong'ora, sawa sawa. Kwa hivyo sasa distance imefupishwa na mambo imekuwa mzuri. Kwa hivyo ni asante kwa serikali.